Karibu mtazamaji, mimi ni Ahmed Jumabalo, mwenzangu wa lugha ishara ni Ann Wangechi. Serikali imezindua mpango wa kutoa pesa za msaada wa dharura ili kuwasaidia zaidi ya Wakenya milioni 2.5 wanaoathiriwa na ukame. Waziri wa Utumishi wa Umma na Masuala ya Jinsia Profesa Margaret Kobia amesema familia za kwanza 360,696 zilizotambuliwa kunufaika na mpango huo zitapokea shilingi 3,000 kila mwezi hadi hali ya ukame itakapoimarika.
Serikali hatimaye yazindua mpango wa kutoa msaada wa pesa za kuwasaidia Wakenya kukabiliana na athari za majanga kama vile ukame. Wakenya milioni 2.5 kati ya kaunti 23 za nchi hii watapokea shilingi 3,000 kila mwezi ili kuwasaidia kujikimu maishani.
The first cohort of 360,696 households identified for the emergency relief cash transfer program will each receive today and the rest of this week Kenya shillings 3,000, totaling to the payroll amount of 1.082, that is 1 billion 82 million and 88 shillings from today and the remaining of the week on monthly basis until the rain situation improves.
Waziri wa Utumishi wa Umma na Masuala ya Jinsia Profesa Margaret Kobia akizindua mpango wa hazina hiyo ya dharura alisema hazina kuu imetoa shilingi bilioni 1.2 zitakazotolewa kwa watu waliosajiliwa kunufaika na mpango huo.
In every household we estimated there are about 5 people living in that household, which either they are single parents, also is another criteria, they are child-headed household, and now we are sure we have the data that if you took to the villager, they can say, yes, this is the most needy person who deserves this kind of support.
We will be there, God willing, as members of parliament, as the leadership of these particular communities to support this initiative. And we want to warn those who will be out to support this particular project that you will not only meet the wrath of Professor Kobia and her team, but will also meet the wrath of those of us who represent those communities.
It helps us as the partners to have a much clearer picture of how Kenya government is responding at national and county levels, and therefore where we fit in and the gap that we as international partners need to pick up and are determined to pick up.
Serikali inafanya mipango ya kupanua mpango wa kununua mifugo kutoka kwa wafugaji ili kuwapunguzia hasara inayotokana na ukame. Idara ya utabiri wa hali ya anga inatabiri kwamba ukame humo nchini utaendelea kwa muda mrefu. Ben Chumba, Darubini.